Jahazi TV.
Katika uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tokea ameingia madarakani kwa muda wa miaka 6, tunakwenda mwaka sita na nusu sasa kwenda wa saba, haijawahi kutokezea shortage ya mafuta nchini. Lakini hivi karibuni, wiki 2 zilizopita, mliona kidogo kwenye vituo vya mafuta kulianza foleni na watu wameanza kupanic, Wazanzibari wameanza kupanic, wafanyabiashara, wageni, kukawa kuna msongamano kwa muda wa masaa baina masaa 18 mpaka masaa 24 ilifika, vituo vikawa havina mafuta. Sababu iliyotokezea hiyo ni kwamba meli tulizokuwa tunaziagizia za mafuta iliharibika njiani. Sasa kisa cha kuchelewa ile meli mpaka tukafika muda kwamba kwenye vituo mafuta yaliisha, tuliagiza meli nyingine za ziada tatu za dharura, tukaagiza kutoka Mombasa, Kenya, na ndio maana mkashuhudia ndani ya masaa 24 meli zikaingia zikashusha mafuta Mangapwani. Lakini sasa kama mnavyojua magari Zanzibar ya mafuta hayako mengi na vituo vya mafuta vipo vingi, tukaruhusu vikaenda kupakiwa pale Mangapwani, lakini katika foleni ile kuna maeneo mengine yanaweza kuwa wanapata mwanzo, kuna maeneo mengine hawapati mwanzo. Lakini kuhakikisheni kwamba jua kwamba vita vinavyoendelea sasa hivi vinavyopiganiwa zaidi ya nchi tisa, hadi sasa napoongea na nyinyi, Zanzibar mafuta tutakuwa nayo mpaka sikukuu itamaliza, mafuta yatakuwepo, diesel, petroli, mafuta taa, hatutopungukiwa. Labda Mwenyezi Mungu ajalie mitihani mingine ambayo kaipanga sisi hatuijui, lakini kwenye Wizara ya Maji, Nishati na Madini tumejipanga juu ya vita vinavyoendelea chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Amejipanga kikamilifu kuondosha changamoto ya mafuta nchini na hakuna mtu atakayepata tabu. Hivi nakuhakikishieni mafuta yapo, wananchi wasipanic, yanakwenda na tunayo ya kutosha. Lakini pia tuko kwenye mpango wa kununua reserve mafuta ya lita milioni 100 kwenda kuyahifadhi upande wa Tanzania bara, kwa sababu sasa hivi kama mnavyojua kuna njia za mameli zishafungwa, meli za mafuta zinaripuliwa, lakini pia nchi kubwa zinazozalisha mafuta ikiwemo Saudi Arabia, gesi Qatar na nchi za Iraq na nyingine zinazozalisha mafuta zote zimeripuliwa katika miundombinu yao ya mafuta. Sasa sisi tumejipanga kwamba tutafute mafuta na tuko kwenye mazungumzo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayapata, tutayahifadhi Dar es Salaam au Tanga, ambayo yataweza kutupeleka miezi 2 mpaka miezi 4 mbele bila wasiwasi wowote, hata kama vita vitaendelea, vitanyamaza mapema, vitaendelea kwa urefu, lakini Zanzibar tutajitahidi kwa masuala ya mafuta lisitetereke. Mafuta kupanda yatapanda bei, lakini muhimu yawepo, kwa sababu hakuna sehemu iliyokuwa haijapanda bei. Kama mnafuatilia vyombo vya habari, gesi sasa hivi Europe ishapanda kwa asilimia 100. Mafuta siku vita vya mwanzo vimeanza kufunga tu Iran ile njia yake ya kwamba meli zisipite, yamepanda asilimia 28. Na kwa sababu sasa hivi washapigwa na watu wengine, na uhakika mafuta yatapanda mpaka asilimia 50 mpaka 60. Lakini tunachosema sisi chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwamba mafuta yawepo, hata kama tutapandisha kidogo, basi mafuta yawepo na wananchi wasipate tabu. Bila mafuta hakuna movement itakaweza kwenda mtu kazini, hatuenda mtu skuli, mgonjwa akiumwa hatotembea, maanake atahitaji ambalesi. Lakini pia kuna majenereta ambayo ukizima umeme yanahitaji mafuta. Kwa upande wa swala hilo ni kuhakikisheni kwamba tunajipanga na tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatutetereki na mafuta yatakuwepo. Hivyo niombe wananchi wa Zanzibar wafahamu mitihani iliyokuwepo, na wakati mwingine hata haya mafuta bei mnazoziona tunazoziweka, serikali ina subsidize, inapunguza wenyewe, wakata makali wananchi kuwapunguzia fedha. Ukiangalia leo bei tunaochaji sisi mafuta hapa, mtu aende tu Dar es Salaam na mikoa mingine, kule mafuta hali kuliko Zanzibar. Hiyo nakuhakikishieni, katika East Africa nzima hii Zanzibar mafuta ndo rahisi. Sasa tukuhakikishieni kwamba hata ikija kupanda basi itasababisha kupanda sio kodi za serikali wala sio serikali, kitachopandisha kupanda ni ile bei ya mafuta ambayo duniani imewekwa tunayoipatia sisi.
Jahazi TV.